Yes, ni bondia Mfaume Mfaume. Unaambiwa jebu inauma, right inatoa damu kudadadeki.
Ya, jabu inauma, laiti inatoa damu. Nakuja.
Unakuja watu wakusubirie kwa hamu.
Watu wasubiri ngumi biliani kabisa.
Wakae mkao wa kula.
Baba, kwanza hiki ambacho umekiona hapa Morogoro kina tafsiri nini kwenye ulimwengu wa ngumi Tanzania?
Kwanza niwapongeze Mpenja TV kutoka Dar es Salaam, inakuja mji kasoro. Nadhani hata wewe pia umeenjoy.
Yeah.
Sio tu pambano kuu Twaha Kiduku pamoja na Alex Kabangu. Mapambano mengi ya wanawake, ya wadogo zetu wamepambana, mchezo ulikuwa mzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mapambano yote yameisha salama, hakuna hata mmoja aliyokufa. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
E bwana, jabu inauma, right inatoa damu.
Light inatoa damu, yeah.
Twaha ameonyesha Watanzania kwamba kweli anastahili ushindi kwenye pambano la leo. Raundi 8 amesimama kidete, raundi 8 ameonyesha Watanzania, raundi 8 zimeamua yeye ni mshindi. Pambano hilo unalizungumziaje?
Alex Kabangu ni bondia mzuri Tanzania, amekuja hii ni mara ya pili. Mwanzo alicheza na bondia kutoka Nakos Hussein Itaba, alionyesha uwezo wake, amerudi kwa mara ya pili, lakini ameonyesha mchezo tofauti, amejiandaa na naweza nikasema pia amejiandaa. Kwa sababu gani? Ameweza kumaliza na mpaka Twaha Kiduku kushinda kwa point, ila nimpongeze Kiduku, alikuwa fiti kuanzia chini mpaka juu na saikolojia yake yote ilikuwa kwenye ring. Kwa hiyo anastahili pongezi na majaji wamefanya maamuzi mazuri kwa sababu Twaha Kiduku alikuwa na score ngumi nyingi na alikuwa anapiga target.
Wana Morogoro ni watu wa aina gani? Mfaume Mfaume.
Ni watu wakarimu kwa sababu hata mimi nimekuja na timu yangu Nakos kwa gari kama 15.
Nimeona kila sehemu nilikuwa naona.
Ya sasa kuna gari
Hizi hapa hizi nako zijimu.
Bango ni kubwa, bango ni kubwa, bango ni kubwa.
kabisa ya bango ni kubwa sana, tumepokelewa vizuri na mpaka tunafika hapa kwenye ukumbi, mabajaji, mabodaboda ndio imetuleta mpaka hapa tukiwa na magari yetu.
Bango ni kubwa sana.
Umesema unakuja, unarudi.
Ya narudi. Kwa hiyo Watanzania wakae mkao wa kula, na ndio maana nimewambia tarehe na mwezi ni wapi na nani.
Unarudi vipi?
Kama kutakuwa na mtu yoyote au kama kibali kitaruhusu kumpandisha hata simba au tembo acheze na mapafu ya mbwa, kwa sababu jina yeye mapafu ya mbwa. Kwa hiyo hata na wewe ndugu yangu Abiu, utulie usubiri ni nani.
Nije.
Ya wewe unajua ushana bado kula tu biliani.
Nije tunyoshe. Bado kula.
Ya.
Eh bwana, mimi nikutakia kila laheri. Da, tunarudi lini?
Mimi bwana Mwenyezi Mungu akijalia kesho, kwa sababu ishakuwa leo sasa hivi saa 6 imepita, ya ni baadaye tutarudi.
Kesho au siku hii? Tuseme baadaye. Lakini umeongozana na timu yako bwana.
Nipo na timu yangu.
Hebu tuwakilishe timu.
Huyu ni katibu.
Katibu, nilikutana na msemaji wa Nakos Gym, tulifanya mahojiano kule.
Ya mimi
Kwa hiyo makatibu, unajisikiaje kuona Twaha ameshinda usiku wa leo?
kwema kabisa ndugu yangu. Aisee, ni furaha sana kwa sababu Twaha anapotoka Morogoro kuja Dar es Salaam anafikia katika timu ya Nakos, na sisi kama Nakos tunampokea, nikiwa kama katibu tunahakikisha kwamba anapata mapumziko mazuri kujiandaa dhidi ya wapinzani wake mbalimbali ambao wanakutana nao. Kwa hiyo yuko vizuri na sisi tumefurahi sana kuja ndani ya Morogoro kuhakikisha kwamba tunawakilisha kama timu Nakos.
Timu Nakos mmekuwa wengi sana leo. Kipi hasa kimewahamasisha mmekuja wengi hapa?
Michezo ni afya, michezo ni burudani, na sisi ni wapenda burudani, na sisi ndio waanzilishi wa ngumi, na ngumi ndio imetokea Nakos. Kwa kuwa ni upendo na ngumi imetokea Nakos, ndio maana leo tupo hapa kwa ajili ya kusherehekea na kufurahia.
Bwana, mimi nikutakia kila laheri.
Shukrani sana.
Usiku mwema. Oa, unarudi.
Bwana mapema sana, jabu inauma, light inakaa.
Laiti inatoa damu.
Wale wanaocheza kuchikichotayo wakae nyuma ya spika. Mwanaume narudi mwenye ngumi zangu, jiji limepoa.
Jiji limepoa, linahitaji kuchangamka.
Narudi mapafu ya mbwa.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.